Maandalizi ya kuandaa toleo la 12 la mashindano ya kimataifa ya karate 2024 ya Tong Il Moo Do yanazidi kuendelea kwa kasi ya juu katika Mombasa Open, kaunti ya Mombasa, ambapo mashindano haya yatafanyika katika shule ya kibinafsi ya Aga Khan kuanzia tarehe 15 hadi 18 mwezi wa Agosti mwaka huu. Mataifa zaidi ya 25 yakiwemo Ujerumani, Finland, Marekani miongoni mwa mengine yakitarajiwa kushiriki katika mashindano haya.
Kenya team has been preparing for this championship, and in a few days' time we expect the team to get into an indoor camp so that they can do final preparations for the championship. As you all know, Kenya is the defending champion, but by the looks of things and the number of countries which are intending to come to this championship, we are open to any new winners taking the Mombasa Open Tongil Moodo International Martial Arts Championship title. Well, the notable countries which are planning to come are, of course, South Korea, Philippines, Japan, Thailand, Nepal, Cambodia, Vanuatu.
Shirika la Kenya Tong Il Moo Do limeisihi serikali kuunga mkono kampeni yao ya kushiriki kwenye Olimpiki kwa kusaidia katika upanuzi wa mchezo huu barani Afrika ili kufikia kiwango cha kuwasilisha ombi lao la mwisho kwa kamati ya Olimpiki ya kimataifa ili mchezo huu upokelewe.
Mudo is making strides to get into the Olympics, and by the previous performance of Team Kenya Jasiri, we hope and believe that by the time Tongil Moodo Kenya gets to the Olympic, we'll be able to add more medals into the Kenyan basket. So we appeal to the government of Kenya to fully support our campaign towards getting Tongil Moodo to the Olympics.
Aidha, wameishukuru serikali kwa msaada wao katika kuandaa mashindano haya kwa miaka mingi, huku wakitarajia kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itashirikiana na wao katika michezo ya mwaka huu, kwani hafla hii ya wiki 2 mbali na kushirikisha michezo, vilevile itakuza utalii mjini Mombasa.
12 ya Mombasa Open Tongil Moodo International Martial Arts Championship. Mashindano haya ni ya muhimu sana kwa sana. Kwa hivyo kwa miaka iliyopita tumeona wachezaji wetu wakiweza kufaidi sana.
Masi Sami, Undugu TV.